Unajua mdogo wangu RJ, mimi bado kuna kitu kinanichanganya sana kwenye mfumo wangu wa akili. Na usiku wa jana ulikuwa mzito sana kwenye maisha yangu. Ndio maana nimekuita hapa, nahitaji tuzungumze mdogo wangu. Mimi naamini kusoma kwako na juhudi zako ulizokuwa unaonyesha shuleni ndio zimekupa maisha mazuri na kupata kazi nzuri. Lakini bado najiuliza maswali, majibu nakosa. Hebu niambie basi kama kuna njia nyingine ambayo umepita kupata hizi mali niweke wazi, kwa sababu mimi ni kakako. Chako changu, changu chako, siri yako ndio siri yangu. Jaribu kuniweka wazi ndugu wangu. Kwa sababu niambie ili nijue.
Bro, unamaanisha nini kusema njia tofauti ya kupata mali? Mbona kama sijakuelewa? Au pointi yako husika hasa ni nini?
Wewe ni mtu mzima. Kila ninachokizungumza nadhani unanielewa RJ. Mimi sio mtoto mdogo unajua. Paka kukuita, paka kuzungumza na wewe. Najua kila kitu. Wewe nihakikishie ndio au sio ndio.
Bro, nadhani unajua kabisa malezi ambayo tumekulia. Na kila kitu nakifahamu kuhusu mimi. Na ndio maana nakwambia sijakuelewa unamaanisha nini. Nieleweshe pointi yako husika ni nini au kuna tatizo gani mpaka unasema siku ya jana imekuwa ni siku kubwa sana kwenye maisha yako. Shida nini?
Siku ya jana kwa nimelala na shemeji yako chumbani. Lakini kitu cha kushangaza, asubuhi ya leo nilikuta nimelala nje ya panda. Nikiwa mimi na shemeji yako. Na wakati jana usiku nilipokuwa chumbani nimefunga kabisa mlango. Why wewe? Kwa nini itokee hivyo? Wewe kama umeanza kufanya michezo michezo niambie basi. Nisikanyage kwako mdogo wangu, niambie bwana brother sikuhitaji, brother tena kutoka fala nijue. Ili mradi kama nijue kama mimi nikuwahi. Usije ukaniwahi. Niambie tu nikuwahi. Kwa sababu najua. Usije ukanifanya mimi ndondocha ndani kwako, wewe ukapata faida mimi nikapata hasara. Kama umeanza michezo hiyo na mimi nikaingia kwenye michezo hiyo nikuwahi mwanangu. Wewe niambie tu kweli.
Bro, njia panda, yani umelala ndani, unajikuta njia panda. Mbona sikuelewi? Wewe umelala ndani bro na umetokea ndani sasa hivi.
Kwa hiyo unadhani mimi ninachozungumza hapa nimechanganyikiwa? Au akili zangu zimefyatuka sio? Ninachokiongea na maanisha.
Yaani sijui nikwambie nini bro. Kiukweli humu ndani hilo tukio lako sio mara ya kwanza kutokea. Yamekuwa yakitokea matukio tofauti tofauti sana. Tena ya ajabu ajabu ambayo hata sielewi mimi mwenyewe humu ndani. Mimi naweza nikalala hapa nikajikuta sebuleni, naweza nikalala sebuleni nikajikuta chumbani, sijui hata nimefikaje fikaje. Ukija kuzingatia, situmii pombe wala situmii kilevi cha aina yoyote ile. Lakini matukio yamezidi kutokea humu ndani. Okay. Niombe radhi kutokana na hilo. Na hili swala niko mbioni kulifanyia kazi. Kwa hiyo kama hilo jambo limetokea, naomba unisamehe mimi bro. Kwa sababu sijui hata hii nyumba ina nini yani. Yaani hata sielewi, nashindwa hata kuelewa.
Narudia tena. Usipokuwa makini kama kuna mchezo unaofanya. Oya, mimi mwenyewe michezo hiyo naiweza. Oya naiweza, usije ukaniwahi. Mimi sitaki kuwa mtu ndocha humu ndani kwako ukapata hela. Liweke akilini.
Dada Eliza. Abe.
Nakusikiliza madam.
Samahani. Hivi humu ndani kuna mauzauza ambao huwa yanatokea au yalishaitokea?
Hapana mauzauza yoyote. Na kwa nini umeniuliza hivyo?
Amna, nimeuliza tu nataka kujua.
Humu ndani hamna mauzauza na tunaishi kwa amani.
Au kama umeona kitu tofauti, unaweza ukanielezea hapo na mimi nikakuelezea vizuri.
Hapana, sijaona kitu chochote, ila nimekuuliza tu ili nijue.
Sawa, lakini mi kuna siku nilikuwa chumbani kwangu nimelala. Hiyo siku nikapatwa kiu usiku. Nikaja sebuleni kunywa maji. Lakini cha ajabu nilipofika hapa sebuleni, nikamkuta bosi wangu mimi wa kike, dada, kakaa hapa sebuleni. Ila sikutaka kumuongelesha. Nikaamua kutoka pole pole na kurudi chumbani kwangu. Sasa mimi sielewi hapo kuna nini.
Hebu ngoja kwanza. Bosi wako huyu huyu mke wa Rajei au dada yupi unaimzungumzia wewe?
Ndiyo bosi wangu huyo mtu arejei dadangu mimi naishi naye humu ndani. Alafu kwa nini unanidadisi na kuniulizia vitu kama hivyo? Kuna kitu?
Amna.
Mume wangu, mbona kama uko sawa?
Wife, kiukweli changamoto zinazidi kuwa nyingi sana humu ndani. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda, ndivyo matukio ambavyo yanazidi kuongezeka humu ndani.
Tatizo lipi hili?
Nilikuwa nimekaa sebuleni hapo. Brother amekuja. Anza kuniambia mali zako sio na wasiwasi, umezipata kwa njia ya kishirikina, sio nini na nini. Maneno mengi tu ameongea. Mwisho wa siku anakuja kuniambia kwamba usiku kuamkia leo, yani jana usiku, wakati wameamka leo asubuhi, wamejikuta wapo nje, tena njia panda, yeye pamoja na mke wake. Sasa nashindwa kuelewa inakuwaje kuweje, au hii hali inatokana na nini? Kwa sababu kila siku ni matukio. Na mimi nakumbuka jana nimekuuliza kabisa, umewatayarishia chumba cha kulala? Kaniambia ndio, na usiku wameingia wakalala vizuri kabisa. Sasa bado inanichanganya akili sana kwamba hili swala linatokana na nini.
Ah, mume wangu, kweli unaniambia lipo sawa kabisa. Shemu ndo kakwambia hivyo umewakuta hapo nje wamelala?
Wamelala nje, wako na shuka lao. Hasa bibi, hayo ni mambo ya kishirikina kabisa. Na matukio ambayo yote ambayo yanakuwa yanatokea humu yanaendana kabisa na masuala ya kishirikina.
Na pia na wasiwasi na wewe. Inawezekana kuna mtu umegombana naye huko nje. Utuambie mapema kabisa.
Mimi sijagombana na mtu yoyote yule. Na kuhusu sijui swala la kuwa na wasiwasi na mimi, unakuja na wasiwasi na mimi na wakati mimi hayo matukio ndio yananitokea. Kwa hiyo mimi hayo matukio ndio nijifanyie mimi mwenyewe afu yanitokee tena mimi mwenyewe. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Na kuhusu swala la sijui nimekutana na mdada barabarani, sijui nimemtongoza au labda kanitongoza nimemkatalia, hapana, huo ni uongo. Sio kweli, na hakijai kutokea kitu kama cha namna hiyo. Alafu kingine swala la kugombana na majirani, mimi ni mtu wa kwenda kazini. Nimetoka kazini, nimerudi nyumbani. Nyumbani na kazini. Huo muda naupata wapi wa kugombana na majirani?
Mimi nimepata wazo. Nenda kakae na kaka yako, umueleze hiki kitu. Kama huko kijijini kaa bibi yake akulizika, kaa babu yake akulizika kuja mjini, basi ndio anasumbua. Maana haiwezekani na sio kawaida. Mbona wewe hujalala nje au mimi mbona sijalala nje? Kwa nini yao? Dada wa kazi mbona hajalala nje yeye? Mimi na wasiwasi huko kijijini walipotoka. Kuna watu hawajalizia hao waje huku mjini.
Swala la mganga achana nalo. Unaona vizuri? Siku hizi waganga wengi ni waongo. Mganga anaweza kukwambia hata iPhone. Unaipata wapi ndugu yangu? Mganga anakuambia anataka kuku, anataka bata. Wewe wa wapi? Achana nao mambo ya ganga ganga hayo. Cha kufanya sasa hivi tumfuate Mungu. Sawa. Angalia dini gani ambayo unaiamini. Tuwalete manabii wale au wacha Mungu, Waje katika nyumba yako wakuombee. Wanaiombea nyumba inakuwa safi kabisa. Hamna mjini yoyote wa mchawi yoyote atakusumbua.
Basi sawa. Ngoja nitoke. Kuna mahali nataka kuelekea sasa hivi.
Sawa, wahi kurudi. Aya, sawa, wahi kurudi.
Mume wangu, vipi? Mbona kama uko mbali sana kimawazo? Alafu unajua nini mume wangu? Yaani mimi nishakuwa na wasiwasi sana na uoga kuhusu humu ndani. Kwa sababu kuna vitu nimejaribu kuchunguza na nimeona kabisa kuna kitu hakipo sawa humu ndani.
Ni kitu gani hicho?
Nimejaribu kumuita dada wa kazi na nimeongea naye. Nimejaribu kumdadisi. Kwa maelezo yake kadai kwamba kuna siku alitoka ndani, alipofika sebleni alimkuta Nipe kakaa, afu kwenye mazingira ya kutatanisha, na ulikuwa usiku wa manane, na alikuwa anafanya vitu ambavyo havieleweki kabisa. Mume wangu, we huoni kama kuna kitu hapo ambacho kinaendelea si hatukijui?
My love. Unajua usiwe na tabia ya kuwahisisi sana watu. Naomba usipende kumsingizia binti wa watu kwa vitu vibaya. Unajua hata Mungu anasema usimuhisi mtu kama hujamuona. Kumuhisi mtu ni dhambi. Yule binti wa watu ni mstaarabu sana. Hata mara kwanza mdogo wangu alivyokuwa anaenda kumuoa, familia yao ina maadili mazuri sana. Hivyo basi usimuhisi mtu vibaya tafadhali. Sitaki jitokeze tena hicho kitu.
Sawa, lakini mume wangu, mimi sijakwambia kwa ubaya. Mimi nimekwambia tu kutokana na mambo ambayo kaniambia dada wa kazi. Kama nimekosea, samahani mume wangu.
Nadhani umenielewa. Mimi mwenyewe sijakwambia kwa ubaya, nimekuelewesha tu. Usiwe na tabia ya kuhisisi. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Hey, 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 bro. Ah, samahani bro. Unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Vipi huko unaelekea wapi? Maana njia imefungwa, ina wiki kama ya pili sasa hivi. Hapo mbele kuna ujenzi unaendelea. Sasa sijui unaelekea wapi huko mbele.
Mimi nilikuwa naelekea kwa mchungaji kwa sababu kwenye huu mtaa pale bondeni pale kuna mtumishi anaishi pale. Kwa hiyo nilikuwa naenda kuonana naye kwa sababu na matatizo kidogo, na ndio maana unaona siko sawa, natembea barabara nzima na mawazo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kwenda kuonana naye pale ili niweze kumuelezea shida yangu, kama kuna uwezekano aweze kunisaidia.
Ah, kwa mtumishi. Ah, yule mtumishi ambaye alikuwa anakaa kule chini.
Unamaanisha nini kusema alikuwa anakaa?
Pale alipokuwa anakaa amehama. Ile nyumba imevunjwa kabisa. Na hisi pale pameuzwa. Na huo ujenzi ndio unasababisha mpaka hii njia imezibwa kule mbele.
Kwanza nashukuru sana ndugu yangu, maana ningeelekea mpaka huko nadhani nisingefaidika na kitu chochote.
Kweli.
Lakini kwa sababu ya usamaria mwema wako umenisimamisha hapa, sio mbaya.
Mimi nadhani ngoja nirudi niweze kutafuta mawasiliano yake, niweze kuwasiliana naye ili aweze kuniambia kwamba sasa hivi anapatikana wapi au kahamia maeneo gani. Sasa ngoja nadhani nirudi, nadhani nitawasiliana, nitajaribu kumpigia, nitajaribu kutafuta mawasiliano yake ni wasiliana naye ili anielekeze kama kahamia wapi au anapatikana wapi siku hizi. Asante sana.
Shukrani.
Unaona sisi watu wazima. Alafu mwanao alishajua. Wale waigiza, wakisema kuigiza wanafanyaga kweli.
Ah. Sio kweli bwana. We nini?
Yule
Jamani, taratibu basi.
baby yule pale moto. Yule pale.
Nani? Nani?
Yule.
Jamani.
Shem. Nini? Mbona yupo katika hali kama hiyo?
Yaani bora hata shemu ulivyokuja. Yaani mimi unajua mimi sielewi kabisa yani. Toka mambo yale yalivyotokea siku ile, yani mume wangu hayuko sawa kabisa.
Sasa ni nini? Tatizo ni nini yani mpaka amefikia kuwa katika hali kama hiyo?
Sielewi, ananiambia tu kuna kitu anaona, kuna kitu anaona, ila mimi sioni chochote. Yaani kwa staili hii shemeji, mume wangu naweza nikamkosa hivi hivi. Tufanyie tu mpango wa nauli, si turudi zetu nyumbani. Kwa mambo yako akikaa sawa utatuambia. Basi.
Samahani bosi. Karibuni chakula.
Asante. Dada yako yuko wapi?
Dada yuko chumbani, hajatoka kuanzia asubuhi.
Basi sawa. Nadhani ungetayarisha tu kabisa, ukaleta tu hapa tukalia wote kwa pamoja.
Sawa bosi. Karibuni.
Asante. We dada. Dada.
Abe.
Njoo hapa. Hiki nini ulichopika hiki nini? Nini nakuuliza eti umepika nini hapo? Angalia humo nini hicho umepika?
Samahani bosi. Mimi nilipika wali nikaweka humo. Sikuweka hivyo vitu.